Wananchi, hapa niko Bomachoge Borabu constituency. Constituency ina connect Bomachoge Borabu na South Mugirango. Hii barabara unaona hapa, hii barabara unaangalia pale pande ile, imetoka Kenyenya, I mean, imetoka Mogonga, Kenyenya, Riokindo. Inafaa kuconnect Riokindo iende mpaka Magenche, iende Magenche, iende Etago. Hii barabara imejengwa kutoka Mogonga wakati wa Uhuru Kenyatta, ikafika Kenyenya, ikatoka Kenyenya ikafika Riokindo, imeishia pale juu hapo Riokindo. Sasa hii barabara mkiangalia hapa kwenda mbele, venye tunatoka hii hivi tukuje uangalie kwenda huko mbele, mulika kwenda huko mbele, uangalie kwenda huko mbele. Hapa katikati mnaona kwa msitu. Hii barabara inafaa kutoka hapo iende straight ile direction venye mnaona. Hii daraja, hii ni daraja inafaa kujengwa. Mahali mnaona nyasi imemea, ni daraja inafaa kuwa pale. Wakakuja wakaweka diversion kule, ile ni diversion mnaona inapita pale mahali hao wasichana wanatoka pande hii wakifuka pande ile nyingine, watu wanakwama. Hii barabara inafaa kusaidia mahasla kutoka Bomachoge Borabu iconnect na South Mugirango. Swali ni mnasema tunaonea William Ruto, sisi tuko kinyume na William Ruto, hivyo ndio mnasema. Mnasema 10 bila break mtapigia William Ruto kura. Mnasema tunachanganya, tuna mix, tunaonea William Ruto. Hii barabara pesa zimewekwa, ile ni daraja wananchi wanapitia. Hii barabara iko Kenya, hii ni barabara iko Kenya, mahali hustlers watu wanapitia, alafu mnasema tuko na rais, tuko na mgao kutoka kwa national government. Hii ni barabara wananchi wanapitia. Angalia wale watoto wanatoka pande ile nyingine pale venye wana struggle. Angalia, look at it. Hii barabara inafaa kutoka huko straight ipite hapa. Huu ni msitu uko hapa. Alafu mbunge wa Bomachoge Borabu ni Nolifason Obadia Barongo ambaye ni kiongozi ako kwa broad based government. Hii broad based government imesaidia Bomachoge Borabu nini? Tuwazungumza, si maji mnatengeneza, si barabara. Alafu hii barabara mahali mnaiona hapo ikisonga hapo mbele ni kwa mheshimiwa the late rafiki ya Ruto Joel Onyancha. Kwake ni huko ng'ambo ile nyingine. Alitengeneza barabara kutoka Mogonga ikafika Kenyenya, ikafika Riokindo, ikakwamia huko. Haikufika hata kwake kwa nyumba. Alafu mnatuambia tupigie William Ruto kura tena. Miaka 3 amekuwa kwa ofisi. Uhuru alifanya, akafikisha mahali alifikisha. Hii barabara ilipatiwa location yenye ilikuwa 47 kilometers. Itoke Mogonga, Kenyenya, Riokindo, iende Magenche, iende kuconnect na South Mugirango. Hiyo pesa ilikulwa. Mpaka sasa hivi hiyo barabara imekwama, ile ni nyasi, hii ni bridge. This is a bridge. Imekwamia hapa. Mnakuja Bomachoge Borabu ndio ilipigia William Ruto kura nyingi sana kuliko watu wengine wote in Kisii County. More registered members of UDA walitoka Bomachoge Borabu. Hii hapa kwa Bokimonge Ward. Sasa tunauliza uongozi ni gani tunazungumzia Kenya hii? Bado mnatuambia tupigie William Ruto kura 2027. Alafu mnasema tunamuonea. Eti Uhuru alikuwa si alifanya, tuliona chenye alifanya, hiyo barabara imekwamia Riokindo, haijavuka hapa iende Magenche. Alafu mnatuambia turudie kupigia William Ruto kura. Aenda akiendanga, mwingine akuje kufanya kazi. Ukija Kisii, wakati alikuja Kisii, alikuja Bomachoge Borabu, hakukanyaga Bomachoge Borabu. Amekuja safari 3 Kisii tangu amechukua urais, lakini hajai kanyaga Bomachoge Borabu, ajue venye watu wa Bomachoge Borabu wanaishi. Hiyo ndio makosa kubwa sana. Huyu president wenyu anakuja kukanganya watu hapa na siasa za pesa nane na porojo na vipindi. La mwisho kabisa, hiyo broad based government mnasema bado watu wanahangaika kwa village. Angalia watoto wadogo wanapita hapa wanahangaika sababu hakuna mabarabara ini Bomachoge Borabu. Alafu mnasema kuna rais anachali mahustlers. Hustlers wa gani hapa na watu wanahangaika kwa barabara? Tukisema Ruto aenda akiendanga tunamaanisha aende, aende kabisa, sababu he has failed the country. Hawa ni watu wanaishi Kenya. Hii ni dunia inaishi Kenya, hii ni Kenya where we have a president. Allocation ziko. Bomachoge Borabu should be in record, izungushwe kila mahali, ijulikane Kenya mzima. Hii ni msitu ama ni barabara? Ni msitu mahali watu wanaishi, wanakaa. Haitawezekana. So William Ruto, ukiambiwa enda nyumbani, biashara yako imekwama, tuelewane sisi wote kuko hivyo. Hatujamuonea, sisi tunaongea ukweli. Kama sivyo, atume intelligence yake ama committee ya development ikuje Bomachoge Borabu, waangalie barabara ya Rioki, Mogonga, Kenyenya, Riokindo iende Magenche, waone mahali imekwamia.